Mtazamaji wa Zainab Online TV, kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe, kushare pamoja na kucomment, lakini pia usisahau kulike ili tuweze kwenda sambamba zaidi. Wakazi wa jiji la Mwanza wakiwa wanaendelea kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa maji, Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira MWAUWASA inajenga chanzo kipya cha maji katika maeneo ya Butimba jijini Mwanza, ambacho kwa awamu ya kwanza kinatarajia kuzalisha zaidi ya lita milioni 40 kwa siku, kama anavyobainisha kaimu mkurugenzi wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira MWAUWASA, Injinia Leonard.
Tutajenga chanzo cha kutibu maji ikianzia kuanzia kuchukua maji kutoka kwenye ziwa, lakini kuja mpaka kwenye sehemu ya mitambo ya kutibu maji pamoja na sehemu ambayo kutakuwa na sehemu ya kuhifadhia maji safi yaliyotibiwa, maana tenki la kuhifadhia maji. Gharama za mradi ni shilingi za Kitanzania bilioni 69 ambayo ni euro milioni 26. Kwa hiyo na kukamilika kwa mradi huu kutaongeza uzalishaji wa maji kutoka pale ambapo tunazalisha sasa kwa kapili point ambayo ni lita milioni 90 kwa siku, lakini uwezo wa hiki chanzo utakuwa ni lita milioni 48 fezi ya kwanza. Kwa hiyo tutakuwa na jumla kuzalisha lita milioni 138 kwa siku dhidi ya mahitaji ya jiji la Mwanza ambayo ni lita milioni 54. Pamoja na kukamilika kwa chanzo hiki bado kutakuwa na upungufu wa lita milioni 16. Lakini si haba, mpango kazi wa hiki chanzo ni kwamba tujenge kwa awamu, na uwezo wake mkubwa kabisa ambao tunatarajia baada ya upanuzi wake ni lita milioni 160 kwa siku. Kwa hiyo tunategemea hii ni awamu ya kwanza tu ya kuzalisha lita milioni 40, na baada ya pale tutakuwa na upanuzi wake wa kuongeza lita milioni 120 ili tufikie lita milioni 160 ambao ni uwezo wake mkubwa kabisa, na utaongeza namna ya kuweza kuboresha hali ya maji kwa jiji la Mwanza.
Upande wake, mkuu wa wilaya ya Nyamagana Amina Makiragi amewasisitiza wakandarasi hao kuweza kuhakikisha mradi huo unakamilika kwa wakati ili kuweza kupunguza changamoto za ukosefu wa maji kwa wakazi wa jiji la Mwanza kwa ujumla.
Mkandarasi, maelekezo yetu ni kwamba muda ni huo, ratiba inajulikana, kipindi gani utamaliza kipindi gani, na itakapofika Januari mwaka kesho tunahitaji kuona maji, mradi umekamilika. Kwa hiyo mimi ninachomuomba mkandarasi, fanya kazi bila kuwa na vikwazo vya aina yoyote, kuhakikisha tunakwenda kwa wakati, kwa ratiba, ili mradi unakamilika kama ulivyokuwa umepangwa.
Kama bado ulikuwa hujasubscribe, fanya kusubscribe, kushare, kucomment pamoja na kulike ili uendelee kupata habari zetu. Mimi ni Hudi Hudi wa Zainab Online TV.
Ili kupata haki, usiache kusubscribe.